Rayvanny mwana has_billion ameamua kutusafirisha kutokea nchini Tanzania mpaka India
When I close my eyes, I see you in my mind. Oh.
leo baada ya kuweza kuachia wimbo ambao ameshirikiana na King, miongoni mwa wanamuziki ambao wanafanya vizuri. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza pia kumfuatilia King, nadhani mnaweza mkawa mnamfahamu, lakini pia kwa wale ambao walishawahi kupata ya time ya kuweza kufuatilia nyimbo zake watakuwa pia wanafahamu. Nikisema King namaanisha wimbo, ni wimbo ambao uliachiwa na Maan Meri Jaan. Wale ambao wana uwezo wa kuisoma vizuri kuliko mimi, hongereni. Lakini Rayvanny alichoamua kufanya ni kufanya remix ambayo ni African version, ukiachana ile ambayo tayari ni ya kwao. Mimi niko hapa kukuinform kilichojitokeza, aliyoandika Rayvanny, mapokezi, comment, likes, bila kusahau views ndani ya muda mfupi ambao Rayvanny amefanikiwa kuweza kuwapata. Na of course sehemu ambapo wimbo umeuploadiwa ni miongoni mwa story ambayo ninayo kwa ajili yako wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea. Hii ni HBTV, hakikisha tumesubscribe, na wewe ambaye bado hujasubscribe usisahau kubonyeza alama kikengele baada ya kusubscribe, then niwapeleke moja kwa moja kwenye history.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Rayvanny cha kwanza ameposti kwenye akaunti yake kubwa yenye wafuasi zaidi ya milioni 4,310,000, yaani 4.31M subscribers, ambayo ameupload wimbo huu ambao unaenda kwa jina la King, ambao ameufanyia sehemu ya remix. Wimbo kama nilivyosema mwanzoni umeweza utengenezwa na Double MJ, yani MMJ, Maan Meri Jaan, ambaye amehusika kwenye utengeneza wimbo huu na ndo mmiliki wa wimbo unaoitwa King. Yeah, Rayvanny alichoamua kufanya ni kufanya tu African version ya wimbo huu. Sasa ambacho mimi nimekiangalia na kusikiliza ni namna Rayvanny anavyojaribu kuondoa Kinyakyusa na Kiswahili then kuimba lugha yao, yani lugha ya WMJ. Lakini pia kwa wale ambao wamepata pia nafasi ya kuweza kuisikiliza, nadhani kuna vitu vingi ambavyo mnaweza mkawa mmevisikia. Rayvanny anayaimba mapenzi kwenye huu wimbo, lakini pia anajitahidi kuflow na kile ambacho biti inamwelekeza apite nacho. Lakini nimesoma hata comment za watu ili kuona mapokezi yatakuwa ni ya namna gani kwa upande wa maoni. Of course comment ni zaidi ya 370. Kwa sasa ni comment 379, lakini najua ni refresh kama ambavyo nimerefresh wakati nasoma comment 360. Najua zitakuwa zinaongezeka. Kikubwa ni kwamba wimbo umetimiza risari moja tayari, umepata watazamaji wapatao 10,000. Mapokezi sio ya kutisha kulingana nasema ukubwa wa Rayvanny, Sio tu ulivyo wimbo. Mapokezi sio makubwa sana kulingana na ukubwa wa Rayvanny kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao ni wakubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni msanii namba 2 Afrika ya Mashariki kwa kuwa na idadi kubwa ya wafuasi kwenye mtandao wa YouTube, na kwenye takwimu halisi ya Afrika nzima, of course kwa sasa siwezi kumuingiza kwenye top 10 kwa sababu kuna ambao wanapatikana Northern Africa, nchi za Afrika Kaskazini ni noma, na kuna wale ambao pia wanapatikana ni kusini mwa jangwa la Sahara, ukiachana na Afrika Mashariki, nao pia ni noma. Lakini bila kupa takwimu kamili yeye ni mtu wangapi, nikwambie tu ni mtu wa pili kwa Afrika Mashariki kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya subscribers, wakati ya kwanza ikiwa inamilikiwa na aliyekuwa bosi wake wa zamani CEO wa WCB, namzungumzia Simba ama Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuweza kupakia wimbo huu kwenye hii account, tayari imepata idadi hiyo ya watu ambayo ni kubwa, lakini sio kubwa kwa level aliyonayo. Lakini pia kwa upande wa likes bwana ni noma. Likes ndani ya risari moja na watu zaidi ya 2200. Hapa ndipo unapogundua kwamba mashabiki wa Rayvanny sometimes ni royal fans, yani ni wale ambao wanamkubali, watamkubali hata kama kitoa kitu chochote kile. So hivyo nimeipata time ya kuweza kupita kwenye comment section ya hii za watu zaidi ya 370, nikasoma pia kuona watu wanasemaje. Naomba nikusomee bila kuruka chochote. Comment ya kwanza naitoa kwa mshikaji anaitwa Enoch ambaye anasema, kama unamkubali Rayvanny dondosha like yako hapa.
Nadhani huyu anamkubali. Kuna mwingine anaitwa Aza, anaitwa Aza Boy by the way, anasema Raymond knows how to write, he knows how to organize ours, he knows what we want and Rayvanny is the music. Yaani Rayvanny ndo mziki wenyewe, anajua namna kuandika, anajua namna kutupangilia sisi, anajua anachokitaka na Rayvanny ndo mziki wenyewe. Rayvanny never disappoints Kenya. Ni comment kutoka kwa Zaga Jesh underscore KE. The vocal are just another level. Wa Kenya, let's gather here and give electric support from Kenya. Rayvanny, I was waiting this worldwide masterpiece. Dorothy huyu mrembo anasema Rayvanny never disappoints, who agrees with me 100%. Onesheni like, like zikamiminika. Kutoka kwa Arab anasema let us express ourselves through the power of love, peace and music. So comment ni nyingi ambazo siwezi kusoma kila comment ambayo imeandikwa hapa, lakini hayo ni mapokeo baada ya Rayvanny kuipeleka Tanzania mpaka nchi za ughaibuni kupitia wimbo pamoja na mashairi, bila kusahau lugha ya Tanzania iliyopelekwa kwa nchi ya wengine na kumixiwa na lugha ya hawa wenzetu kama mlivyosikia ama mnavyosikia hapa mwishoni baada ya hii video, which I mean utasikia akiimba lugha hiyo. Endelea kuwasemia Has Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine. Usisahau pia mimi naitwa Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.